Nikisema drop bars tunasema kitaa. Drop bars, drop bars. Wanangu, mbona kinyonge wanangu, tuelishe show nini? Tuliopo kwenye vitanda vya watu, naomba tuondoke hapo, kwa sababu hiyo ni biashara ya watu wengine kabisa, wahusiani na kilinge, au sio? Kama upo kwa ajili ya kilinge, ondoka kwenye kitanda cha watu, au vipi eh? Lakini ni hivyo hivyo hata kukaa wash huku, shughuli za kuosha magari, kuosha pikipiki na vitu vingine zinaendelea. Kilinge ni hapa hivi, si ndio? Kwa hiyo tuliopo mbali tusogee hapa, kwa sababu pia leo usikivu kidogo ni wa shida. Kwa hiyo ukikaa mbali unajinyima raha mwenyewe, si ndio? Tuenda kwanza kilinge chetu kama ifuatavyo, au sio? Mimi ni Mausha Prasta, aliyeshika kamera anaitwa Comic Cliff, kwenye moja na mbili yuko Chuga Beat Mada, au sio? Wanangu tuliopo huko kina Ngenga, brother Amani huko, wanangu tusogee huku, au sio? Chuga Beat Mada. Kama umeegemea kitanda cha watu alafu wewe umekuja kwa ajili ya kilinge, tafadhali sana ondoka hapo. Ni vitanda vya watu hivyo, wakikukuta wenyewe si hatupo, si ndio? Oh yeah. E bana, big shout out ziende kwa SS Kaosh, lakini pia asante sana ziende kwa D7 Misosi, asante mingi ziende kwa CMJ Maabara, Mama Sabrina Fashion, Nyagusi Mobile Sound pamoja na wadau wengine wote ambao wamefanikisha show hii hapa, au sio? Mimi naitwa Mausha Prasta, kwenye moja na mbili upo Chuga Beat Mada, DJ Sam CBM, au sio? Kwenye kamera pia mwanangu Comic Cliff yuko pale, sound engineer pia Allen Sniper amesababisha kila kitu kimekuwa sawa, si ndio? Tuenda kilinge chetu kama ifuatavyo. Sasa leo itakuwa tofauti kidogo kutokana na time, au vipi eh? Leo basi kwa basi tutasikiza ma MC kadhaa tu, si ndio? Lakini pia kuna ma MC wengine ambao nawafahamu mimi mwenyewe ni wakali wa freestyle. Tutakuwa tuna topic leo, tutaitoa hapa alafu watafanya kama cypher fulani hivi, si ndio? Ma MC tuko pamoja kutokana na time, ili kila mtu apate nafasi. Kama unajiona wewe unaweza kufanya mtindo huru, tafadhali sana kwenye basi kwa usike. Mfano Denza MC, mfano Mende MC, mfano Mamba Msalabani, ni wanangu ambao mnaweza ku freestyle, si ndio? Eh? Kwa mwingine kama unajiona una uwezo huo, nitakuomba leo uhusike kwenye topic, na topic ya leo, au sio? Topic ya leo, si ndio? Leo tutazungumza kuhusiana na uongozi bora, au vipi? Nani ni kiongozi bora, au sio? Eh? Tuiambie hadhira, tuambie watu wote duniani kwamba kiongozi bora ni nani. Kwa huko ulipo mwanangu, utahusika kwenye biti moja hapo la Chuga Beat Mada kuzungumzia kitu hicho hapo, lakini kwenye basi kwa basi pia wanetu kama kawaida yani. Sasa leo tunaenda kwanza kama ifuatavyo, si ndio? Tunaanza ki old school kidogo. Chuga Beat Mada, Chuga Beat Mada, CBM, tuko sawa? Kuna mwanetu anawakilisha pande fulani hivi za Nyegezi, anaitwa Amani Peace Boy. Oh yeah. Hebu tumsikilize kwa sababu wiki iliyopita kidogo time ilimwacha. Leo amefika mapema sana, kipaza kipo kwa ajili yake. Oh yeah. Chuga Beat Mada, twenzetu.
Oi, oi. Oi. Yeah, man. One love. Sina chochote chote, nimedinda humo ndani na nsitoke na haja maisha usiogope, pambano kweli yako nafasi using'oke, run away, zunguka pande zote kama hauna pay, kubali kutwa kikote. One love. Sugar bit mother. Yeah, man. Yeah. Listen to the flow. Peace, the big man, big fam. Nukisha mpaka kwa mkabulu japo jingo na complain. Yeah. Nachowaza tulikufika man. Yeah. Sikize mimi man. Peace. Yeah. Ngenga. Yeah. Ngenga. One love. Yeah. Yeah, man. Eti sina kitu, nasonga mbele na sichoki kujituma kwenye life, niko Wima Street bila mchongo, najikaza kiutuzima, sina issue, nachoshukuru tunuzima mwiko kuikata tamaa. Asante Mungu kuniepusha mabalaa, inani kama jana, hali mbaya shanizidi, nazunguka kila mtaa, nakufa kishujaa, sina kitu, benki mapesa yamejaa, aina pizza wala baga, kukicha kuna dagaa. Asante Mungu, yani uhai bado nao, japo sina kitu, wakuda nenda sema nao, na sijuti kwa mimi nachomini watu wa zamama one day taishi kwangu toka mjini na kusema mimi sijali, Mungu ni bless vyema, ili nipate ugali, najali muda na kuziheshimu zote hali na waza pepo in the world Hata bila nyumba wala gari. Sikiza maisha, mvumilivu, roho nzuri ndo mtaji, boy jitume. Maisha siku zote uhangaikaji, kaza kweli, huku kiamini utapanda dau. Jifunza kusamehe na machungu kuyasahau. Heshima kwa wote bila yoyote kumdharau. Yeah man, yeah. Eti Chuga bin Mada Ngenga, yeah. Zungu Tasha, yeah man, one love, yeah. Yeah. Eti naona mbali kijana kanikishinda kujituma uzeni tali maisha kama jali na sipendi dhuluma, naomba toba kwa kufunga na kusali. Eti sichezi kamari, sipigi kabali peace, naifanya kazi nikamini nitapata mali na tumbo nataka ugali, mama nyumba na kile napanza gari peace, bado sina mchumba, siji ndumba na mimi nikikosa pesa kwenye maisha ndo nimeyumba kweli shida namini mpaka kifo niko nawe, maana utajiri unakwisha. Wacha kwa sakili wapagawe, majuto ndo siko naye. Fikra zinanituma peace, niache kubweteka mistreet miniko mae kuta man. Napiga kazi nyingi akili, maana ujuzi na uzeeki na business saka dona dona, na niko macho kila kona, yeah, na niko macho kila kona.
Wili toka pande fulani hivi za Isamilo Bloodline. Yeah.
Yeah. Bloodline. Machizi fan toka Isamilo au vipi? Yeah. My man so P so high. Yeah. So high, so P, so flavor, Bloodline Benz. Zen tunaweza. Kimoko sio chali. Yeah, yeah. Eyo so high, so P, so flavor, Bloodline Benz, Zen tunaweza. Kimoko sio chali, kimoko kinaendelezwa. Strong enough, sina time ya kucheza. Play off, kick off, lose up boy. Tournament fast na draw wagasitoi. Shake manemeka na machizi wa enjoy. Fresh your day tulipo sisi hatuboi. Mbombo ngafu banye chusa bakujoba. Sikatishwi tamaa wala sifunzwi na uoga. Adui mkubwa ni njaa, sishi kwa nguvu za soda. Napita chocho zote mpaka mimi nivuke boda. Sijua yupi rafiki, yupi adui, bado your own keno, pambania maisha yako. Cha kwako cha kwako, cha mwenzio sio chako. Life is battle, silamba tu ile kwako. Yeah, silamba tu ile kwako. Bloodline, fanya ujinga tu ku unfollow. Bloodline, usilete pigo za kikolo. Bloodline, asoli kuzisaka cholo. Bloodline, yeah, Bloodline. Yeah, Ujana maji ya moto yakipoa ni uzee. Bata nimekula na hizi pesa ni starehe. Mbuzi kadondoshwa me ni nyama choma michuzi kwa bei che. Nalenga do vipi nikipata gudi gudi. Amini so kwenye track beat mudi udi. Naona sister na wigi wigi. Hey blaza kaka zima fegi washashisha na widi widi. Namwona pia nazitaka bia. Amekunywa fasta na jitaa pikia. Walembo kama mia wanamgombania. Sasa sikia, kesho nitamleta pia. Hivi nani amechafua umkati? Izimishe tunawapa kazi waiters. Nisingependa kuanzisha valangati, ye mwenyewe angesafisha. Hivi nani amelewa ajui kwamba ni ash, ajui kwamba ni ash. Hivi nani amelewa ajui kwamba ni ash.
Yeah, yeah. Bahari imejaa damu, samaki hawapumui, wameganda kasanamu, wanajifanya maadui. Malezi ya baba na mama kwa shetani hawakui, so mpaka siku ya kiama ndo jifanye hawajui. Walipenda sana tamu, wakasahau kuna chungu, wanamwabudu mzungu, wamesahau kuna Mungu. Majuto ni mjukuu, famous ka 666, ukoko wa jungu kuu, ucheshi kama Mr. Chips, mwilini nina tatu, mbishi pote na fix, acha nizeke manyu, ni washuti kama geeks, mbio za sakafuni, athletics wakimbi tangu kinda mimooni politics siamini, wana sura kababuni, genetics hazina key fiti alini duno najifanya manabii, what you have planted ndivyo utakavyo harvest. Still nipo alive, pate muda wa kurest on the neck, una chest unataka uvae vest, do the best ili waste all the money una se mzigo wa konokono sasa umekuwa evi, alali usingizwa pono kama mke wa mlevi, kutwa na waza ngono, yuko busy ka stand easy flow kama kwaya kwa kanisa, amri ya sita inavunjwa kwenye choo cha kanisa.
Asante sana SS Kaosh, ni wanetu ambao wametupa nguvu kufanya hichi ambacho kinafanyika hapa. Hii hapa inaitwa Drop Bars Kitaa, pande fulani hivi za bungeni Nyegezi Kona.
Inakuja kila siku ya Jumapili kuanzia saa 9 alasiri, au sio? Tuko hapa na mchongo sasa hivi ni buzz kwa buzz, lakini niishaongea kwamba Kaosh sio eneo la Kilinge. Kwa hiyo mtu kama unajiona upo Kaosh, hauhusiki na Kaosh, hauna kifaa ambacho kinaoshwa hapo Kaosh, njoo kwa huku hivi, si ndio? Lakini hapo kwa DJ pia naona kama machizi ni wengi sana. Ndio maana labda kwenye 1 na 2 CBM hatumsikii yule CBM ambaye tumemzoea. Maelekezo yote yanatoka kwangu huku hivi. CBM asisumbuliwe na MC, asisumbuliwe na mtu yoyote. Yaani hapo kama sio DJ hahusiki na mchongo wote wa hapo, hebu mwachie CBM nafasi yake, au sio? Tunaenda kuendelea, tupo kwenye buzz kwa buzz, lakini niwakumbushe kwamba ninalo 10,000 moja hapa, si ndio? Kuna 10 hapa wanangu. Kuna ili hapa 10 au vipi? Ili 10 kama Jumapili iliyopita tu, anayechana vizuri kwenye lile session la battle anaondoka na 10 ili hapa. Lakini mpunga bado unapokelewa. Kama mtu yeyote umeguswa na huu mchongo alafu unataka pia kuongezea nguvu, ma MC waje wafanye hapa, watu waburudike zaidi, karibu na mchongo wako, karibu na pesa yako. Lakini sasa hivi kutoka kwa D7 Misosi, hii hapa 10,000 wanangu. D7 ni kijiweni pale, kama unataka diko fulani hivi ambalo linajitambua, si ndio? Hela ndogo alafu msosi mwingi. Shuka pale D7 Misosi Nyegezi, kijiweni hapo kama unaenda Malimbe. Mimi ni Mausha Prasta, mwanangu anaitwa Comic Cliff. Kwenye 1 na 2 ni CBM Chuga Biti Mada DJ Sam. Anasababisha hayo hapo, sio? Nakwenda kumuita mwanangu anaitwa Baddest. Anaitwa B-Boy Baddest, si ndio? Tumsikie pia. Twenzetu kaka.
All right. I'm right here, bro. All right. I'm right here, bro. All right. Yeah. Yeah. Now, sisi jaza mziki mas nichorini disokani katisha tamaa cause kipaji cha mziki I didn't care. Nijua zao ziki acha nifanye mziki nipate yangu riziki nafikiria safari yangu ni ndefu bado sifiki na mengi kichwani ya kupishia wananchi kisha mtaani nyumbani na nje ya nchi kuiacha hii fani sasa tembea uchi mna chuki mna dis nyinyi ni maanisi mna sura za kiume tabia za kimisi kwangu mime mmemisi mmemisi yo mmemisi na napanda na iribiti kama mchezo wa rari nawesha fegi bila kutumia nari ya record nipate mari ya harari everyday napiga goti kwa Mungu na sari. Dear Lord jalie kwenye hii safari. This is B-boy, if you don't know me better. Napanda mic mambo mengine rela nimesimama pande zote tayari kwa lolote nafanya mapinduzi wajinga ni wakokote. Yeah, amnitishi kwa lolote. One more time, yeah. One more time, yo. One more time, yeah. One more time, yeah. I think it's all I got. You are wrong, it's just a demo. Yeah.
Upya. Mtambulishe. Twende, twende, twende. Alright. Wanangu, siku ya leo pia tuko blessed kwa sababu tupo na mrembo hapa Kilingeni, ni female rapper, au sio? Ameona sio kesi na yeye pia ajaoneshe kile ambacho ako nacho. Kwa hiyo sisi tunampa kipaza pia, tumtegee sikio, tumshangilie, tumtie nguvu, asiache kukifanya hicho ambacho anakifanya, au sio? Anaitwa Fini, ana represent Rock City Mwanza Mwanza. Fini come. Fini. Oh, tumwache basi aje achane kwanza, au sio? Oh yeah. CBM tuko sawa? Dakika 2.
Mambo. Hey, mambo. Okay. Are you ready? Sasa mbona watu hata hamjachangamka? Eh? Okay, sawa. Kuna mafala wanapiga za kingese. You have nothing, maneno ndio mengi. Leta bangi sikuogopi ya chupimbi. Napiga wote nakalisha mpaka benchi. Unataka bato mna bato ni kima tu. Usharo bara rembo mwingi wani puma tu. Unataka tanga na tango na penis tu. I need respect, you have to know I'm a song huh? I'm a black, I'm a queen, I'm a genius. Leta nyodo wingi ziwe na I'm a furious. Show kali mambo yente ila kirabot. Usicheze nami wewe funga like a gentleman. I'm a black, I'm a queen, I'm a genius. Leta nyodo wingi ziwe na I'm a furious. Show kali mambo yente ila kirabot. Usicheze nami wewe funga like a gentleman. Aha.
Napiga kilabu kiqueen the lean wanaoropoka akina nani siwasikii wananikimbiza hawanifikii napita napita ke free my soul I mean I'm round za kwao habari ni bango kila kolo kipita anazo na mabwana mabwege ni kolo kisha boka na kima amnazo ukileta maringo ni narcos you are mother for you you can't believe don't you be telling you know me nothing's big all of the things you can doing look at me don't you compare with anybody make sure that you nishapoke kushaboka na mimi cha wewe ni K about my plans I won't delay. I put my faith in all you, hey, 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 hey. Uh-huh. Oh. Beach house vibes maneuver the jet ski. Cause I sip for God, the part of the Rosie. Multi-million dollar commercials for Pepsi. From Cruise Times to Moon Ice and Grapsy. I don't gotta talk, the Lord defends me. I watch them move far from going against me. Cause me and all my angels shot the devil up. While you were trying to pull me down, I leveled up. I leveled up twice, I leveled up three times. He jumped down and told him she's mine. So even when I cried, I knew I'd be fine. Prepare for a miracle wrestling these times. Now praise him, raise him, name it, claim it. Every time the rises up against me, shame me. I breathe success coming out my lungs. Got the power, life and death coming out my tongue.
Yeah. Bana anaitwa Fini huyo hapo, si ndio? Baddest female rapper ambaye tuko naye pia hapa hapa Rap City Mwanza Mwanza. Bana, ukiambiwa jiji la miamba pia ni Rap City inabidi uelewe. Yaani katika watu watano ambao unakutana nao, watu watatu ni ma MC wanachana. Wawili ndio kina Maushapu labda wanatangaza na nini, hivyo hivyo tunaondoka, si ndio? Bana, mwanetu mwingine huyo hapa, siku ya kwanza leo ndo amefika, si ndio? CBM tubaki hapa hapo kwenye drill, tumsikilize mwanetu huyo hapa. Bana, mwanetu anaitwa Doz Nene, au sio? Anakuja mwanangu mwingine anaitwa Bonge MC. Bonge MC.
Wachia. Oh, si unajua nini? Nataka nikwambie kwamba mimi ni nani, wapi nakotoka, mimi natoka Nyamwezini. Nani anayesema kuhusu mimi? Mimi napiga chini rafu. Asante sana Mungu Baba na mama yangu, nimefuta rema gubu na kufuata ndoto zangu. Najua mmemisi utundu wote rafiki zangu na wamisi kila siku tizini mahome kwangu. Najua kuna wengi wanasema amekuwa mtoto mdogo sawa, ila kila namba naijua. Najua kuna wengi wasichojua ni dua na changamoto, mbona zipo kila mtu najua. Oh, mimi ndo mimi najamini kama nini. Nani atayesema kuhusu mimi mtoto kama nini? Ora, mimi napenda kama ni wengine wanasema kwamba moyo na amani chini bwa wi wi na jamini di di, wengine wanasema ni mfano wa bodyguard i na jamini i niko makini hata kama wakisema roho kama dini. Mavumba ni mchizi kitana napendwa sana, ajabu ananuka kiasi, wachache wanapata rana. Mavumba ni mnyamwezi harisi damu na nyama, hauwezi ukamkuta mchiza na kano na wasichana. Mavumba anafanikisha vingi akitaka, naweza badilika na kuwa roho ya paka. Mavumba kitana na fuga rasta, ajabu Mr. Mavumba kumpata ndao tata, tujue jui Say Areprarorina mai kaka area na kila siku najikuta mikidume naongea, so najua voko moko na mistari nonea, na wengine wakisema mbie mi siwezi gongea. Yani mimi ni mimi na mimi ndo mi, wengine watasema watajua mi ndo mi, ninajamini begani namba wani, yani voko na mistari mi napiga mpaka chini rasate.
Oh yeah, oh yeah. Mende MC.
Yeah, mtu mzima. Oya, mtu mzima waga akosei. Mtu mzima, nikisema mtu mzima waga akosei, sei mtu mzima hata kama akikosea hawezi ukamwambia, hata kama akipotea hawezi akaulizia, sababu ni mtu mzima, anajaminia midevu, nimemjua kichwani chizi, hana hata uelevu, ana kitu ila ana dukuduku, ndo maana dele waga anachanga bukubuku, ikifika asubuhi anataka supusupu, sio rosti, eti anataka chukuchuku. Mtoto wa da leo kafika Mwanza, ile kufika tu akaanza kushangaa stanza. Nikasema vipi? Kasema freshi. Nikasema vipi umeswitch ilo biti? Nikasema we binti takuswitch ndo maana nikifanya huwa na kuswitch fit. Wasikia wanangu, mi sijui kitu ila nini, mnapokuja wajomba hapa hivi kwa abiria na mizigo yetu, au sio? Inafuata mwe mnaspiki, mbona mi nasikika hivyo yani.
Ili wanetu waje wafanye maangamizi hapa, si ndio? Kwa hiyo tuna 20,000 mpaka dakika hii hapa, au sio? Oh, MC iko 20. Sawa. Sasa ni hivi, kuna wanetu ambao wamekuja leo lakini list yao ni ndefu sana, si ndio? Kwa sababu ni list yao ni ndefu sana, nawapa nafasi wanakuja hapa wote CBM. Biti zao tatu dakika moja moja wanamaliza, au sio? Lakini pia kama upo eneo la Kaosh, tafadhali sana, sio eneo letu la Kilinge huko, ni biashara ya watu. Hapo kwa DJ pia inabidi nimuone DJ peke yake, wengine wote tusogee huku hivi, si ndio? Lakini ni hivi hivi, wanangu, mnaonaje mkasogea mpaka hapa hivi? Mnaonaje mkasogea mpaka hapa hivi? Nikisema top bars tunasema kitaa, top bars. Tuko pamoja kweli? Tusogee mbele wanangu, tusogee mbele, tusogee mbele. Ma MC wanateseka sana, wanawafuata mbali, si ndio? Tusogee mbele hapa hivi. Njoni hapa, njoni wanangu, njoni. Unajua watu kule wakiwa wanapita unaona tumejaa, afu kumbe bado nafasi ipo, si ndio? Hebu tusogee ili ambao bado hawajafika waje kwa nyuma hapo, si ndio? Ehe. Afu sasa kama kushangilia tunashangilia kweli, tunaanza kama hivi, si ndio? Top bars. Tunaitikia kitaa, drop bars. Drop bars. Nikisema drop bars tunasema kitaa, drop bars. Hapo hivi sasa tusimzibe DJ, tusogee kwa huku hivi. Sogee kwa huku hivi. Tumzunguke DJ, tumzunguke DJ. Oya. Tumzunguke DJ hivi, au sio? Ehe, haya haya haya. Oya wanangu, tujipange kwa hapa mbele. Tujipange kwa hapa mbele. Moja moja, si ndio? CBM. Midundo iko sawa? Verse moja moja pasi, si ndio? Tunaanzia kulia tunaenda kushoto. Twenzetu mwanangu.
Naam, katika kitaa hiki cha Nyegezi hapa mimi nimekuletea kukutangazia kabumbu hapa. Sifa nyingi zimwendee Dr. John Atale kole kole, na kuletea dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mimi ni Mwaka Logo mchukua Kashanabo IPM Mwamba kutoka Mwanza, ukipenda ni Robert Samson, niko hapa na kuletea dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni Simba dhidi ya Yanga, wanakipiga kitupe gumu katika dimba ile la Tabora Girls. Hatari kweli kweli, ni kitupe kigumu hapa. Simba atafanya nini? Yanga atafanya nini? Ni kikosi kikubwa kweli kweli, kimejiandaa vizuri, wote timu zote mbili wakijiandaa vizuri kweli kweli. Ukimwangalia Tatu Kayoka, mwamuzi wa kati akiwa ameshaingia dimbani, anakwenda kuzita timu zote mbili. Usikose matangazo mubashara, matangazo barabara. Tuko live bila chenga. Chai. Tuko live, tuko bila chenga. Mwamba unaniona hapa, niko vizuri kweli kweli. Twende katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na marhaba marhabibu, bismillah, ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakwenda kupigwa hapa katika dimba ile la Tabora Girls. Ni Simba dhidi ya Yanga, wanaanza Yanga sasa pale anacheza kwa uzuri Faisal katika nafasi za kule nampa Faisal, anakwenda na mpira bado sasa.
Oh yeah, oh yeah. E bana, ni viudamvu udamvu tu ambavyo unavipata hapa Top Bars Kitaa, si ndio? Tuko bungeni. Bwana mdogo bwana ana talent ya kutangaza soka, si ndio? Wakina Mpenja wanaokuja hao. Oh yeah. Verse 1, verse moja moja afu tunatembeza pasi, si ndio? Tuanze tuchape.
Aha, yeah, hatuwezi kuishi bila mgomo na mgomo unasaidia kwa shupavu na msimamo kwa somo kunaofuatia. Let it go kwa slow utafanikiwa, life is only God, jifunze score utabarikiwa. Bompopo, Ben Fijo, tusake pay my nigga mpaka Domingo. Na waza future na hustle nataka mingo. Prada and my Rose, man, Jigo. Don't trust everybody's people. They listen everybody's evil. Natema ngumu mnasema natema simple, can't you see? Ugumu ni sumu, natema kifo. Chunga haki ukificha kama jana, bila uto kuna mwiko, hata rais au Obama. Isiyo tambiko, tafuta kitu kafanya, isiyo rana ila kificho kama kifo cha mungwana. Bounce. Yeah.
Cheki napopasuka kwenye bichi
Kama yai, wengine wanataka kunivuta kama uhai, walizani nimekufa, kumbe bado niko hai, na hili limepita, ngoja nianze safari. Yeah, sikiza. Yeah. Asante Baba Mungu kwa kunibariki, uliyenibariki kikipaji cha muziki. Wengine wanasema eti natafuta kiki, yote walivyo navyo ila bado waliziki. Azee, ni wapi napokwenda, mbona kama sielewi? Ni wapi napokwenda hivi, mbona sielewi? Ni wapi napokwenda, nana nanipenda ama nakosea, woni wangu sielewi. Nataka nitembee kwenye biti kama nimekosa siti kwenye gari ile ile la kwangu. Nataka mvunje maji kwa kutumia sipiti na ng'ata kwa mdomo wa kwangu.
Yeah, aha, that's place. Check it, twende, twende. Ni check navo rap Kinyamwezi, usulize napotoka ni pande za Kinyegezi, natelezesha flow kama vile utelezi. Hii ligi ya wakubwa, wadogo hawachezi. Toka niko skuli sikuwa na kiburi, sikushika sifuri, sikuwa na sifa kama duli. Ni cheki kwenye stanza hizi rhyme navyopanga kama lambi za kote nazunguka kiunoni kama
Je, shika beat kidogo. Shika beat kidogo. Yeah. Ha. Nilikuweka kwenye moyo, sikutaka kutamani moyo wangu wa upendo kwenye pingu gerezani, tupendane kwenye love, kwenye shida maishani, kwenye giza nipo taa, nilikutoa giza, nifeli kutangaza mambo hadharani, unamwacha anayekupenda, unampata anayekutamani, moyo wangu nikejeli kuvai kwa liani. Here. Ah, yeah, akisimama mala akitembea ana macho mazuri, mi napenda navyongea, mi nagopa wenye mali wasijeni chukulia, ninampenda ananipenda, it's my dear. Wanangu mimi nimesalenda, nimeshazama kwenye kisima, yani nimependa, sitaki kumchiti.
Kikubwa umefanya mwanangu leo tena.
Yeah, it's K right here. Listen. Ah, twende. I'm too young but I'm doing this. Kijana unashangaa upo hai ila nakutangazia mazishi fumbo. Kuna MC kwenye maji ndo anapaa ila nchi kavu hapai. Je, ni nani? Hiyo ni flying fish. Ukinikumbusha pale ninaposahau, nami nakukumbusha kwa tumeumbiwa kusahau. Hapo game ubaki draw, so nafuu, so angalau unaweza jifunze heshima kama wajionesha dharau. Rap wa kisasa na speak legend, hata mtumie maji sizimiki, kaya moto bendi. Mimi si trendi, kote sitaki kutrendi, ukisikia nimetrendi, jua nimetrendi na mother trending. Najua nachowaza kunielekeza ni sawa na kupita njia ambao wanajeshi wamekataza, kalegeza alipokaza. Sasa haeleweki anachoimba, yani kama bubu kashika kipaza. Mimi ndo monster, we zombi haujui, hawezi kuwa star nisipo kuchallenge adui. Naona simba mkubwa, tembo na chui, kwetu kuna mbuzi analishwa ila akui. Yeah.
Yeah. Kitatu napambana bila piku na pesa utazipata kwa kutachana kila siku, kitaka kumpoteza nzisha piku wanangu japo pole kwenye gomvi wanakwaga kali kama siku hizi toki sana sonekani kwenye ni mwendo twa kupoa geto kwenye machakuzi, tabia zinaendana na michuzi, mulize suko wizi na wasumbua vipi au watoto juzi hainaga vipimo chuki chuki, hatuitenda wea si tunaita boxer boxer chupi chupi, na kupa utamu kama nyuki. Baada hii landa Dr. Beli sina muda nduki nduki, gogo wajui kwa ninja natoka mtani, mindo nafanya nkitoka nakosa amani, boge kubwa na kuja na kali, mboga za taka ni zile za zikijwa natoka na nani, goze kila kitu kwa heshima, nipo kwenye bima nasikiliza Marco Polo Jelax, makelele yangu ndo amekuzima, kazi tena huna, pisi yangu haikuskosima, mazo kwenye noti yeye na pochi, mtoto kama habi unamletea joto kazi ndichefunga awai yeah oh my.
Yeah. Na flow kali kama jua kali, ukiona nimebunda so lazima utoe hai. Makina ni sharp, ninawatoa ni shai, ukisikia King Buka dogo silete mayai na wapa kitete sakala kakete, umekula shoti mwanzo ulicheza na umeme. Kuna kitu fulani ninataka muelewe, kama mimi so wa kwanza basi huwezi ukawa wewe. Nyoosha mikono kama Bugo na mkubali, usichukue Serengeti, tunaanza na safari alafu tukifika Mwanza tutashushia kwenye. Mimi nakubalika kote, natamba pote bila isi kunisoma, ila sicholeki kote. Wanasikilizia, wananiandafia, natokea ghafla ghafla kama chafya. Tega sikio, tega sikio, nakwambia mimi nakalisha vingi hadi matako bandia, so spime moto ukadhani tutazima. Unapima moto vipi dogo, unajua kulima?
Yeah, Kamjre. Kaza kisabuni ili kesho upate mkwanja, situme jitume kuvaa vipuli so janja. Maisha ni magumu hadi Saida Kaloli kaja, pumzi ni ya kwangu mwenyewe, la sagode ndo anayepanga. Ushanisanga so mpaka nijite mwamba, zile ni tupi mguu mkozi natokea Mwanza, jiji la Sato Sangala, jiji la Mamba, yopo nikiwa sa papo itazidi kutamba, chini buti juu pale timi niko fulugwana, mistari natoka baruti pisha lodi utadanda, mini njita kiberiti neshimu ili upate diko nikifo nikipita na acha masikitiko zile kumi za magharibi mi wanongeze sipendi kubato bato kozi kibato na picha na waibisha vipaji vyao na vizika nite Fredi Kamjeyekeye ila pagarika bado sijaanza kuchana nilikuwa najitambulisha. Okay rapa hata the leadership of me, so why you judge me? So peji sifagiri mependi you just care in the media ni follow me, you know lugha kwenye rap inamsaminisha msanii kaka hawafiki speed zile kinani kwa piti ninavyo nataka data na MB yeah.
Oi, utofika zaidi ya ulipo, usipohitaji utoke. Ujinga patia likizo ili maujanja kunyake. Sio fine uvivu pindi una haso. Pesa habari ya mjini, usharo habari ya kwako. Ziwa fikra zibua na mawazo chanya, mazuri sifika ubaya usishiriki mana. Shima pesa ngozi kivutio cha shikamo, gundu rofa bila pesa mapenzi Oi, yeah, ha, niko chini mchanga wa bahari, nite jini, tega sikio nikupe habari, na kundishia sauti wezi naelewa kwa kusoma, usikalili kuwa kila mfupi anatokea Kigoma. Kaza buti usiachwe na muda tena, usiache ulichopata kwa kupata ulichokiona. Tembea Afrika na kila pande, ukitaka tembea na kifo mezea panado pombe.
Yeah. Napanda na kushuka, cheki maisha ilivyokuwa magumu kudadeki, napambana ila sipati riziki, usiku na mchana nazidi chana, cheki mimi nachanganya mbuga.
Jia. Aha. Twende. Cheki navyo flow, cheki navomwagika, lazima waseme po. Niki sound kwenye speaker namba moja komando, pande zote nafunika sasa na wakabako, ndo maana wanatapika mapofu na lugha chafu, nilale mpaka na wafu, na mwamini Mungu tu, so dini za kipumbavu. Kitaka kuchunguza chunguze kwanza mwenyewe, kuwa kazi kunusa topaka kumbe ni tewe, kujifanya unajua habari zote ni wewe, blaza kelele za nini, pombe ulikunywa mwenyewe, kupiga chula teke ndo kuliongeza mwendo, tamini sana kiki mimi nafanyaga vitendo, eti nimtake kiki si nitatoka mapengo, kwa nini sisikiki nikavuma kama bando, wananiita bonge, kicheki sinaga nyama, kaka usilete pombe na feki tutakosana, wenda kichungi dope nipate mzuka kuchana, ni mbili sipigi yote nishakatazwa na mama, na choko swazi kwenye mbwembwe na vituko, huku hatupendi kazi, kazi ni manunguniko, kaka mwizi jambazi, dada bingwa midundiko, baba namfanya kazi, mama yupo kwa Filipo.
Pale Jack Sparrow au vipi? Pale Mautundu, pale Sadam Sound, pale Asante Bungu, hizo ndoma za jiji digidigi kama Gosi 13 ile gari ya Msumbiji. Napanda Jojo Dangote wanaisubiri landa, napanda gari lolote, hata kitokea Joda na kitokea Don't Panic, akitokea wada kitokea Safi Classic haina kushangaa. Mzee unapanda gari lolote, liwe pamba liwe banzi, kipenzi cha wote. Wanangu, pambaneni, msichoke, kubali, kataeni, Mungu wetu sote. Au mnaniambiaje? Yeah, sikia. Sikia. Wanaleta bagena shaza alafu vyagaruka nyomi, yani na majina shazi kama ulikuwa unisomi. MZ, Mzo, Mzoni, Mmobato bibi hapo madirisu na kezona kuja jasho, ndio tima dimbani. Wanangu nipe gwara, Kirusi anaitwa nani waambie Seto? Bani, wanangu nipe gwara, Kirusi anaitwa nani waambie? Tima dimbani, wanangu nipe gwara, Kirusi anaitwa nani waambie? Heshima wanangu.
Eh bana, heshima sana Sato Sangara. Eh bana, ile pale tema ya Saifa ndio hii hapa, si ndio? Siku ya Jumapili saa 9 alasiri mpaka mida hii hapa pia tuko hapa, au sio? Asante nyingi pia ziende kwa CMJ Maabara, wanapatikana pande fulani hivi za kijiweni, wametia nguvu na sisi tuko hapa, au vipi? Mimi ni Mausha Purasa, ingia Instagram andika Mausha Purasa _255, utanisoma hivyo, andika Drop Bars Kitaa Mwanza. Pia tunapatikana hivyo pale Instagram VOT_media, Comic_Cliff anapatikana hivyo pia. DJ Sam Chuga Biti Mada CBM yupo kwenye 1 na 2, si ndio? Mende MC, tuanze mbele. Mamba mateso bila chuki, Shila One wanatuambia kuhusiana na uongozi bora, si ndio? CBM, kuna ile pale biti ya Nikimbishi.
Wengine watasema wana pesa. Sarap. Asante Tanzania, uongozi bora, kiongozi bora. Oh, say aba awa two say, anaipenda Tanzania, amani yake imenikuza. Tanzania inafanya najiongeza, uongozi bora, sio Kiingereza ya Kiswahili, mambo yote awewekeza. Serikali yetu iwe bora ya viwanda, serikali yetu bwana iweze kutupenda, serikali yetu izidi kujipanga. Naomba abariki sana wetu Mungu Muumba, uongozi bora wenye hekima tere, uongozi bora wana kusonga tere, uongozi wetu bwana usonge mbele taratibu, mdogo mdogo na tulime tembere. Si unajua litupenda sana mama, mama ndo kafanya mpaka leo tuko imara. Leo mi kijana Tanzania naipenda, uongozi bora mpaka kesho kutwa nitaipenda.
Uongozi bora. Je, uongozi bora kwa Tanzania mwanzo ulianza na Nyerere, sasa hivi Mama Samia kakamatia mbele. Wanasema kwamba kazi endelee, ni lazima mpaka stendi nyingine atuletee. So Igoma wala so Iseni, so Igogo, so Muhongwa wala so Nyegezi, so Kigoma, ila hapa hapa Mwanza Nyegezi tutasimama na ikikilinge. Uongozi bora utakizidisha, utakiendeleza, utakiendesha. Watakuja viongozi watatupa pia sapoti. Kuna wengine watachangia noti na wengine watakuja kuchangia ushauri. Uongozi bora kama uongozi wa Magufuli, Simba wa Afrika huwa ukweli, anatuongoza kitambo, alitupatia vitu vingi, maendeleo alituletea, kasimamia migodi kama kule Tanzanite inalindwa almasi pia dhahabu fiti. Uongozi bora unazingatia elimu safi, mahitaji pia ya wananchi kama vile hospitali kuzingatia madawa mengi na mashine nyingi kutuletea. Uongozi bora lazima umjue Mende, lazima umjue Denza, lazima kujue MC. Pia hauongozwi na ma MP. Kuwa na uongozi bora kama yule mkuu wa mkoa Tabora. Sio uongozi wa kichoko. Uongozi sio wa wavuta kiko. Uongozi bora hauji na sheria viboko mara eti askari akupe mboko. Tunazungumzia uongozi bora, hakuna kitu kingine bwana. Uongozi bora ndio kitu muhimu, hasa ikija kwenye mshahara juu ya askari na walimu. Tuongezewe na sisi tupate ajira. Si unajua vijana tunazurura zurura tu kifara. Mfano kama ukitusapoti mitaji wakatukopesha pesa tukafanya biashara. Mpaka vijana tumeamua kusara. Tuko zetu Zimbo tunakula zetu mipusha kwa oa. Sio poa, tunakula vya Arusha muda wote tunatoa stress tu ili kujirusha. Yote ni kisa nini? Wanatuzingua tukitulia kwa chimbo wanakuja kutukimbiza. Sanuka wanangu, kimeshanuka, askari wamefika kwa pusha, hebu kurupuka. Uongozi Tukisema uongozi wote tunasema bora. Uongozi, uongozi. Nikisema uongozi wote tunasema bora. Uongozi, uongozi. Kiongozi bora anamtanguliza Mola kabla kitu chochote, kwanza anafanya sala. Kiongozi bora hapendi misala. Kiongozi bora hapigi mikwala. Kiongozi bora Basta Magufuli, hapa kazi kazi ndiyo Mr. wa shughuli. Kiongozi bora baba mwenye nyumba. Kiongozi bora ni nguvu sio numba. Kiongozi bora, bila uongozi bora hata nyumba itayumba. Uongozi bora ni baba nyumbani. Uongozi bora ni mamba msalabani. Basi nipeni kura kwenye uongozi isiji kuzurura. Nikisema uongozi wote tunasema bora. Uongozi, uongozi. Nikisema uongozi wote tunasema bora. Uongozi, uongozi. Sema uongozi wote tunasema bora. Uongozi, uongozi. Nikisema uongozi wote tunasema bora. Uongozi, uongozi bora. Uongozi bora kama Mama Samia wote tunafurahia. Yule kiongozi amekuwa kama tunu ya Tanzania. Kiongozi kwanza elimu bure, kiongozi anafanya wanaye tuwe. Kiongozi bora anajenga viwanda, kiongozi bora uchumi unapanda, kiongozi bora.
Ni la taifa, kiongozi bora. Nikisema uongozi wote mnasema bora. Uongozi, uongozi. Nikisema uongozi wote mnasema bora. Nikisema uongozi wote mnasema bora. Uongozi, kiongozi, kiongozi bora anapenda amani, atengenezi makombora. Kiongozi bora anajengwa, kiongozi bora sio wa kuchoa.
Kwanza mkinichagua taanza na Madivantais. Alipanda jukwani kama vile Masiala, wengine wakasema huyu ni yule kula kulala kama Masiala. Siku zikakatika, mara tukapiga kula usiku wa tarehe 26, matokeo yakatoka, mwamba kapita. Yani matokeo yakaitikisa hadi Afrika, wakasema nani ni Anko Magu ambaye aliniahidi mimi sitaga ishiki kwa tabu. Umeondoka kweli, tunakukumbuka. Umeondoka kweli, muungano hujavunjika, umetuacha na mama, tunaenda naye salama, ila mimi muhuni nitakukumbuka sana. Ulisababisha riziki na 100 200 huko uliko, na imani tu umesafiri. Msalimie Mkapa, naye ni kiongozi bora, kiongozi bunduki ni sawa, kiongozi bastola, kiongozi mkola na naye tujua sisi, ila kuna baadhi ya watu viongozi kama fisi. Kiongozi naanza na Montresi, huyo kiongozi alinipaga dikesi. Viongozi wengine mi nawafurahi kwa sababu viongozi wametoka kwa Masai, na msemea Lowassa naye ni kiongozi bora. Kimasiala kanjengea shule ya kata. Oya, mila namwongelea kiongozi, ila na mimi sana najiongelea ni muongozi. Oya, nimesimama hapa mwenyekiti, tena anachana tu yani kwenye libiti. Mkinipa kula hakika nitadhibiti wananchi kuzurura, yani pasipo na kazi. Nitawapa vitu tafurahi, nitawapa vitu kama shuka Kimasai, nitawapa vitu ambavyo hamjawahi kupata, yani mtasema kwamba ni bonge la rapa. Nitawapa ndege kila moja, alafu wanafiki nitahakikisha tu wanangoja, ila ngoja nirudi nyuma. Kuna kiongozi mmoja kama vile mpiga chuma Paulo Makonda, mbona alifanya fresh ile mpaka leo tunasema huku tumemisi. Kwao ni Kisesa, barabara sombovu, namsemea ila simsemei kwa mahovu. Oya, mmepita pale tauni, nadhani mmeona nimeshawajengea reli na treni nimeileta karibu miezi 6, mkinipa kula na imani itapita. Yeah, na imani itapita tena, mkinipa kula na imani itapita. Mi ndo mbunge wa jimbo la Nyamagana, mmenipa maiki wananchi, leo ndo nachana. Bungeni mlivyonipa nilifikisha kwa uhakika na pesa wamenipa. Shule za kata nitageuza kuwa sekondari, no primary nitageuza kuwa English medium kwa sababu nimekuja na good idea. Mi ni kiongozi.
Bana, asante sana CBM Chunga Biti Mada, au sio? Oje, bado tupo sana, bado tupo sana, au sio? Nikisema drop bars nasema kitaa, drop bars. Drop bars. Nikisema drop bars nasema nini? Drop bars. Kinasowazi. Kinasowazi ni movement pia kama hii hapa drop bars kitaa inafanyika pande fulani hivi za Mbeya, Green City, si ndio? Anaitwa Mark to the Show, Mark Show MC. Pigilia chata linaitwa Darasa Kuntu, au sio? E bana, ilapo chata nalimiliki mimi mwenyewe, au sio? Ukitaka upendeze kama Mark Shua, hakikisha unanicheki mimi hapa, alafu nitakuhudumia. T-shirt 25,000, kofia 20,000, pullover pamoja na hoods ni 40,000. Tunaondoka na mwanetu Mark to the Show, Mark Show MC. Here we go, twenzetu.
Yeah. Sikia. Nikisema drop bars unasema kitaa. Oya, drop bars. Drop bars. Nikisema drop bars unasema kitaa. Oya, drop bars. Drop bars. Salam haba, salam, salam haba. Salam Shaz, salam, salam Shaz. Salam nyingi afu leo nipo Blaze Mark. Nipo fresh, nimekuja hapa bless, nina bless nyingi sana. Fresh ndo nachana. Freestyle zipo nyingi tu na wana ndo nachana. Fresh wanahisi freestyle ndo nikichana. Wanapata free smile. Oya bro, sikiza, ngoja niwape verse. Sikiza. Sababu Shaz, sababu kuna sababu, nipo street conscious, sababu inanipa vibe, siwezi kujidunga sababu sipendi tabu, mi madini wasivai sababu kichwani mobu, siwezi kujidunga sababu kichwani mobu. Sikiza.
Nazingatia muda, kila muda nipo buda buda dem na wazuga kizembe ni west muda muda kama Yuda unasaliti kikuda, hauna friends hauna hate interview kisa muda kazi wamekosa sababu. Nazingatia muda ndani ya muda navyo lile kitu kama bobu. Nazingatia muda kufanyia upelelezi na uwezi kuta muda, kuna muda una stress. Nazingatia maisha misoto pia na kazi, wazazi ndugu jamaa, mazazi pia malezi, wazazi niki sikiza. Yeah. Bado naongelea muda. Sikia. Yeah. Muda ni muda, hauna muda kwenye muda, ila muda unazingatiwa, ufanye vingi ndani ya muda. Usipojali muda, si unasema kuwa unazuga. Usifa ya maniga, ukibisha na mwita bwiga. Athamini muda, ndio maana napotezaga mimi nazingatia muda tangu nekta ya saba. Nazingatia muda kama saa ya mkononi, saa ya ubongoni ndio ile saa ya mkononi. Hata cheo ni dhamana na maanisha ni cha muda. Zingatia unachofanya na maanisha ni cha muda. Zingatia unachofanya, kuna muda utachuja, utachukua hauna chako kwenye muda wa wenzako, na unasema muda mali, utakuwa hauna vitu. Nazingatia muda kama mwili navyositilisi watu mezubaa mkaziona mpaka siri. That's matter, be humble, you power nigga. If you have money for poor to speak louder. Nazingatia muda kala tiba ya posho. On time na delay ndani ya muda biloko. In the same na place. Money marketing store still time goes on. Money marketing store still. What a fucking. What a fucking. Sikia, sikia niwape ya mwisho. Naona kama leo kichwa kiko fresh. Ila sikia niwape ya mwisho, sikia. Vua shati mimi ndo joto. Navyowapa shida mpaka jasho kwenye bongo, huwezi tisha kifala hapa mpaka cops wanakuja kichonjo.
Inabidi tupate washindi wangapi? Watatu. Mshindi wa kwanza apate shilingi ngapi? Mshindi wa pili apate shilingi ngapi? Mshindi wa tatu. Tofauti yao ni nini sasa? Oya, mshindi wa kwanza apewe shilingi ngapi? Mshindi wa pili apewe shilingi ngapi? Haya, poa. Tusikilizane basi. Haya, haina noma. Iko hivi. Hii hapa ndo session yetu ya mwisho, lakini kabla kilinga kijaisha, ma MC wote nitaomba mbaki, au sio? Ma MC wote tubaki, tuko sawa? Wote ambao tunahusika na michano hapa, nitaomba mbaki tupeane utaratibu namna kilingi ambavyo kitakuwa kifanyika, si ndio? Ma MC wote tufanye nini? Kama kuna mwanao alikuwepo hapa ameondoka, alafu najua pia atakuja kilingeni msanii arudi, si ndio? Ma MC wote tubaki, hiyo iko sawa. Mshindi wa kwanza 10,000 ili kuonyesha utofauti wa mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Mshindi wa pili 7,000, si ndio? Alafu mshindi wa tatu atapewa 2,000. Tofauti yetu ni 3,000 3,000, si ndio hivyo? Kwa kamua ili mshinde mwenzio 3,000. 10,000 ya kwanza ilitoka kwake D7 Misosi, ni mwanetu ambaye anatudhamini hapa, au sio? 5,000 imetoka kwa Dr. Chacha CMJ Maabara, au sio? Ni brother, ni daktari ambaye pia ana support movement, si ndio? Lakini pia 5,000 nyingine imetoka kwa brother yetu ambaye alichana anaitwa B-Boy Baddest, si ndio? Aliondoka na gari yake hapa, si ndio? Ikakamilika shilingi 20,000. Sawa? Kwa hiyo inabidi tu tuna topic ambayo tutaichana au vipi? Si ndio? Sasa leo itabidi tuende tofauti. Wiki iliyopita tulichana kuhusu D7 Misosi. Sawa? Hebu leo tuchane kuhusiana na CMJ.
Jamaa waliomba.
Sikiza, sikiza. Nadondoka kibishi mpaka CMJ maabara. Nafika pale napata sehemu ya kulala, huduma pia bora, nikicheki na wahudumu pale pia mbona wako bora.
Nimekwambia niwe naweka, yani sio unashikisha hivyo. Sawa? Niwe naweka Poa poa. Ah, poa poa.
Nikasema hapa nitapata tiba kwa sababu nimeshazunguka kutafuta tiba.
Fresh fresh. Acha acha.
CMJ maabara pako freshi, naweza katibiwa hata bila keshi, nikiwa tu na cheti, mbona mambo yote yako freshi. Yani nikifika pale si utani, biti nankalisha jamani, inanisababisha sifikirii mbali, ila CMJ nikifika pale ni hatari.
Kandamiza hapo. Tayari.
Nadondoka tu kinyonge, mimi mwembamba nadondoka tu kibonge, nikishapima huwa nakuwa freshi, na kunywa dozi ili mambo yaende freshi.
Ah, unanidanganya. Sio hili. Sio hili, sio hili. Zipo zenye chaji, sio hili. Ndio maana nimependa nichukue mwenyewe.
Waweka mdundo wa spidi mjomba.
Wewe nenda kaangalia beti lingine.
Watu
Sikilizani mwanangu na mamba, si ndio? Ondoka.
Yeah, sikia. Na vimafua mafua ila nikifika CMJ dokta ataviondoa, sema ataviondoa. Na vimafua mafua ila nikifika CMJ dokta, nina kijimalaria nikifika CMJ dokta, nahisi tumbo linauma. Juzi nimekula ugali na furu sana, nikashiba nikajikuta nimebanwa kunya, kufika choni nikajikuta na harisha. Nikachukua nauli nikaona freshi ni buke zangu Nyegezi CMJ, kuna Dr. Chacha nitamkuta, tanipa huduma na dawa zote nitapata. Nikaibuka mpaka Dr. Chacha nikamcheki, nikamwambia dokta, shida napata. Shida ni nini? Nikamwambia naumwa tumbo na muda wote ninahalisha pima tungo. Mistari ndo kitu ninachokunya. Dokta, suna cheki daima sifanye gunya. Freestyle matata nakuja kwako dokta, ninachotaka nataka unitibu upako. Kwani dokta, na pia unakemea mapepo natibu, maana nahisi na jini la kerabu kwenye kichwa, ila sio poa. Hata juzi nilitembea na demu nikajikuta ninagona, nikafikia sehemu nikawaza wapi ninapopata tiba, nikadondoka Nyegezi CMJ akanipa nikapona. Nikaamua tu kusepa mpaka Igogo, nikafika nikaanza kukata gogo, ila kukata gogo sihalishi tena, kumbe bwana CMJ tayari washaniponya. Na kitu wanachofanya wanatoa huduma nzuri sana, umeshaona.
We. Chezesha beat DJ. Ala, so. Ukifika SMJ pale unakuta kuna tiba nyingi teletele. Bwana kaka, nakwambia wewe fika pale SMJ maabara, mambo kwelekwele. Jana juzi juzi nilipiga tungi nyingi mpaka nyumbani, mama mzazi dingi wakapiga simu wakasema na shilingi, nikatuma bodaboda waingie MC Eti CMJ ni mambo super super, ukifika pale unatibiwa, mbona kwa uhakika. Weka magonjwa magonjwa kwa uhakika, yani pale unatibiwa yatibiwa kwa uhakika. Jana nilipata marela na katoto, tukafika pale tukapata changamoto, yani tiba uhakika, kila kitu ni uhakika, yani kajikuta mimi nafika maziwa ziva. Bwana usiseme mimi nimelewa. CMJ ukifika naongekewa, pale unatibiwa bwana kaka, ukiolewa yani fika na kaujauzito, mbona katazaliwa.
Yeah. CMJ. Wachuga beat mother. Drop that shit.
Mimi ni mtu wangu, wewe mchukulia mpaka hapa.
Yeah.
BBC once again.
Okay. CMJ. Okay, CMJ. Okay, CMJ. Twende. CMJ. Hii ni maabara inatibu magonjwa yote hata ya kuara. Usiwaze mafua, kuna kila dawa, yani mpaka dawa za kuchua. Ya, usiwaze umwa kichwa, kichwa kikiumwa niga utapewa azuma. Ya, utapewa pilitoni, yani niga usiogope, yani kuna dozi. Utatibiwa na manesi, yani ukifika lazima tiba upewe upesi. Kuna manesi na madokta, ukifika utalazwa kwa bedi ukichoka. CMJ maabara inatoa hadi pilitoni. Ya, kwani niga hauoni 24/7, yani ipo open. CMJ maabara ya ina madaktari hawa yani wako shwari, madaktari yani ni machachari, unapewa tiba iliyozingatiwa, sio tiba ambayo tu imechakachuliwa. Kia usiogope sindano, unaweza lazwa hata ukawekewa drip. Ya, usiwaze nini, usiwaze sijui eti utalala chini. Ya, kuna mashuka meupe, ukilala mgonjwa yani huwezi pata hata kupe. Yeah, CMJ maabara.
Yeah. Ha, twende. Ondoka. Ha, sikia, sikia. Ha. Wananiita Sakusangara, juzi nimeungua nikaenda SMG mahabara.
Sana nesi na daktari bwana akanitibu tena kweli, yani hata hakuniomba hela, akasema mwanangu, yani haina kumbwela, wewe umeugua, mimi nakutibu tena kutibu, tulia taratibu. Nikamwambia dokta nipige tena sindano, mimi sinajua mkali wa michano. Akaniambia wewe si unajua huwa tumeumbwa tuna Mungu, yani noma sana, mimi sina majungu, yani semji mahabara, yani kwanza bila wapapara, yani kwanza tuna wakubali, yani kwanza, yani ni hatari. E bwana kabisa naombea, e bwana kabisa, yani kwanza mwana bado naongea. Ha, semji mahabara, yani kwanza nani bila papara, nimesema bila bwana hatari sana.
Oh yeah. Lakini kingine ni nini? Bana, movement hapa zisiwe nyingi sana, au sio? Movement basi ziwe za kameramani, lakini pia MC wetu ambao wanachana, si ndio? Ili hata yule kule alipo kule kwenye mlingoti pia ufaidi mchongo, si ndio? Hebu turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo ili tufaidi wote kwa pamoja. Huku pia hivi tumetengeneza duara fulani hivi la taarabu. Kwa hiyo hebu tutengeneze kilinge cha hip hop. Poa. Hapa hivi mende. Hapa hivi. Hapo mambo msalabani, mateso bila chuki. Abaki aende. Abaki aende. Wanaosema abaki mikono juu. Wanaosema abaki mikono juu. Sasa wanangu, mnaonaje nyie mngekuwa huko hivi? Ina maana tungeweza kuhukumu vizuri. Naweza nikaja mimi nikawaona, kumbe kuna wengine majaji huko hawajawaona, ikaonekana ni upendeleo, au sio? Ndio maana utaratibu inabidi uzingatiwe. Yaani sasa hivi kama ulishachana ulishafanyaje, segment hii ndio ya mwisho, au sio? Kwa hiyo wengine wote tuliosalia ni mashabiki. Kwa hiyo kama ni shabiki inabidi ukae mbele ya jukwaa ili tukaanza kufanya maamuzi tuonekane, si ndio? Kwa hiyo kama uko nyuma ya jukwaa, tusogee kwa mbele, au vipi? Wanasema abaki mikono juu, mikono inaonekana mbele ndio inazingatiwa. Wanasema abaki, wanasema mende abaki, mamba msalabani abaki. Hapa hivi, hapa hivi, wanasema atoke mikono juu. Rejea hapo. Sato Sangara vipi? Eh? Hapo vipi? Pale vipi? Pale vipi? Wa wanangu huku hivi vipi? Nyie mpo kilingeni au wapi? Mbona yani atoke, abaki, afanyeje? Yaani mshiriki chochote. Au sio? Hebu wanangu njoni hapa hivi, njoni hapa hivi. Au sio? Eh bana, kwa sababu hata wawili wakipiga kelele zinasikika, afu zinasikika kwa wingi, tunanyanyua mikono. Tunaanza upya. Sawa. Hapa vipi? Wanasema abaki mikono juu. Mikono moja, mbili, tatu. Ina maana ameshindwa, si ndio? Wanasema abaki mikono juu. Wanasema abaki, usipige kelele, nyosha mikono juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wanasema atoke mikono juu. 1, 2, 3, 10, 15. Sato Sangara. Wanasema abaki mikono juu. Wanasema atoke mikono juu. Tupo kwa mwanetu hapa. Wanasema abaki mikono juu. Hapa hivi. Tupo kwa mateso bila chuki. Wanasema abaki mikono juu. Wanasema atoke mikono juu. Haya, wanataka abaki, au sio? Chuga biti mada, hakikisha kwamba biti unaipiga inakuwa na vibe, tunaenda sawa, si ndio? Second round inabidi tubaki na machizi watatu. Katika machizi watatu inabidi apatikane bingwa wa kwanza, bingwa wa pili na bingwa wa tatu, si ndio? Second round, mtoto wa mwisho kuchana ndo mtoto wa kwanza, Sato Sangara. Kipaza hichi hapa.
Tufikiri ile na watu wataka tuchanane. Kwa nini jamani? Yeah, sikia. Ha.
Nikiugua naenda JSM maabara. Hata yani kwanza yani sako mimi sakara, yani niko hapa tu kwanza nikiwa na dogo mende mende, yani mtoto wa kule mto kenge kenge, bwana uambie sina mawenge wenge, wanasema mashabiki ni baki, ila sinajua mi mkali wa mistari bato. E bwana kabisa, mi ni mtoto wa Kiseke so Nyakato. E bwana, yani paka pande kule za Meko. E bwana blaze, burudani burudoza burudoza.
Yeah. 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 Ah, yeah. Ah. Naumwa tumbo, wapi nitapata tiba? CMJ maabara ndipo nitafika huko, na amini huduma zote ni uhakika, hata kile kikorona kwangu kitondoka. Najisikia chia kama chafya, lakini naona kama vile ninaumwa kwapa, sijui nijibu. Oya bwana, nipime hapa, nataka unichome sindano liweze toka. CMJ wapi nitapopata huduma? Hakuna kwingine napata huduma, mababa di mama imesimama. Yeah, CMJ. Yeah, CMJ. Nafika kwake Dr. Chacha, namwambia bwana wewe, kwangu kwako nimefika Dr. Naisi kama vile tumbo linaunguruma, na juzi kati tu nilivunjika mguu kwa hapa nyuma, sijui kama utanichoma sindano ama utanitema au utanipa chanjo ili siweze kuumwa tena. Mimi nitafika CMJ pande za Nyegezi, huko ninaamini nitapata matibabu shazi, kwanza vipimo vya malaria, kutibu bakteria, virusi ndo malaria, dawa watakupatia, don't worry, huko watakutibia, watakupa ushauri, very worry, usiworry, wedondoka mapema.
Tupe chuga, chuga tupe. Tupe chuga. Chuga tupe tuwape. Chuga tupe tuwape. Chuga tupe tuwape. Chuga nipe tuwape. Hapo hapo. Ah. Nilimwona Dr. Chacha, tumbo linauma, nimekula kiporo kimechacha. Nikafika pale CMJ, matibabu sana bure kabisa, hayana bei. Oh, moja moja nikapanda zile ngazi, ndiyo pale nikakuta muuguzi, sindano kubwa kanitoka na ushuzi, wakasema tulia, hapa tunatibu kila gonjwa unaougua, punguza papara. Nikapima mkojo, nikapima damu, nikahisi ukimwi, nikatokwa na hamu pale kabisa. Ulikuja utimamu, dokta akaniambia umekula chakula kibovu. Na tumboni tumbo likaanza uma, nimekaa pale ninatia huruma, nikasema dokta, basi nipe soda. Dokta akasema tulia basi, ngoja acha uoga. Basi pale pale nikawa nimekaa. Zikapita dakika kadhaa, dokta akaja tayari ana majibu, damu yangu tayari amejaribu, kila alichokuta alikuta na malaria, dawa akanipatia, nami mbio mbio basi kashika njia nikaelekea geto, nikapewa wanangu huo wito kuwa wafike pale CMJ. Nikisema C mnasema MJ, C C.
Oya wanangu, kwanza mimi aliofanya mwanangu nipo hivi, au sio? Anaitwa Kanyerere, anaotokea mitaa fulani hivi amazing, ana vitu fulani nini vinavutia, au sio? Kwanza nimshukuru yeye, afu namshukuru Mungu na alinifanya niko hapa, au sio?
Halo.
Yeah. Basi wanacheka.
Poa poa.
Mwanzoni hakuniambia chanzo nini, nikamwambia mara na umwa sehemu za chini, nikamwambia usije ukawa na homa ya ini, unataka twende wapi?
Eh? Nitumie message, niko kazini hapa.
Twende huko chini. CMJ kapata, nikafika pale mgonjwa mara kapata nafuu, nikasema kwa Dr.
Eh.
Chacha, yani mwana leo amepata nafuu.
Saa ngapi?
Alikuwa hai mara ghafla akala, wakasema mwanangu mbona unasala?
Ah, poa poa.
CMJ kuna bonge la mabala, ukifika utapimwa, utakula, utalala na dozi utapata. Kuna mama alikuwa na mimba dogo cha ajabu kajifungua mapacha, mapacha, mapacha. Kwa Dr.
Chacha, kuna tiba bora, achana na zile tiba za kuunga unga. Nimepata tiba fulani leo, niko freshi na inama chini na yokota e-cash. Niko freshi na wanangu, sikosei, yani sipotei kwenye hii mada. Mwanangu Kanyerere ndo kaning'arisha, nakisema kwenye michano mimi natisha. Mende MC hapo bitu umenipatisha ya CMJ, ACMJ, yani bonge la maabara, ukifika utapima, utakula, utarara. CMJ, say CMJ, everybody CMJ. Yeah, napiga makofi nampongeza na DJ kanipa biti na nana na CMJ, say CMJ. CMJ. Yo, ebana CMJ. Natembea pesi na hata sipotei, bado buku ifike laki, sema tena bado buku. Hey, bado buku ifike laki, sema tena bado buku.
Yeah. Sema CMJ. Sema drop bars kitaa. Nikisema drop bars nasema kitaa, drop bars. Bwana, mimi ni Mausha Plasa kwenye moja na mbili kwa Chinga Beat Mada, lakini kwenye upande wa kamera pia mwanetu Comic Cliff anaisababisha hii hapa, au sio? Tuenda kufanya hukumu kama ifuatavyo. Hapo kwa Sato Sangara vipi? Sato Sangara sogea hapa hivi. Sato Sangara sogea hapa mbele. Hapo mwanetu Sato Sangara vipi? Atoke. Anasema atoke mikono juu. Haina noma mwanangu. Sato Sangara next time. Heshima, si ndio? Eh bana, tumebaki na vichwa vitatu, si ndio? Ehe, sasa tunaenda kupiga raundi moja ya mwisho ili tumpate wa kwanza nani, wa pili nani, wa tatu nani, si ndio? Wa mwisho kudaka kipaza ndio wa kwanza kushika kipaza. Moja, CMJ ndio jina la mchezo. Hii hapa ni Vobas Kitaa, kila siku ya Jumapili. Asante nyingi pia ziende kwa D7 Misusi, Mama Sabrina Fashion, SS Kaosh, ofisi ya diwani kata ya Nyegezi pamoja na CMJ Maabara. Twenzetu Mende MC.
Yeah, Baswara Chika from the D Mendes, D7 Misosi. Yo, naingia CMJ kibosi, najicheki mfukoni mchizi na noti. Nasema vipi daktari, leo mi naumwa tena kwa sehemu tu za mbavu. Akaniambia chukua dawa kujichua. Dr. Chacha, si unajua dawa nyingi anazijua. Akafungua kabati kitaratibu, akanipa dawa, akaniambia itakutibu. Nikachukua nikampa pia keshi. Akasema usipotibika basi hakika ujue kuna kitu ambacho kimefanya mpaka we muuni tu umezulika. Nikasema dokta, tiba yako imenitibu, sio kwa fujo, imenitibu taratibu. Yani nimejichua juu ya ngozi, lakini nimesikia hadi ndani imeingia dozi. Say CMJ, hey, CMJ. Oya, nikitoka hapo nikaingia kwa D7 Misosi, wakasema nivimbe kibosi. Nikatoka hapo mara kidogo nikacheki kwenye simu, mwanangu Kanyerere anatoka mitaa ya kwa kina Nyerere. Yani mwanangu akasema hamna kelele. Nikapigiwa simu kwamba Nzumbi anaumwa, nikasema da, mpaka mchizi wangu anaumwa. Kufika CMJ kumbe Nzumbi amepona, nikatona nakimbia bila kuangalia nyuma. CMJ, CMJ, CMJ. Nimetibika leo na afya safi, namshukuru Mungu kwa D7 Misosi.
Yeah. Mateso bila chuki, mateso bila nini? Baba msalabani huyo hapo.
Ni mateso bila chuki. Hapa juzi juzi niling'atwa na nyuki. Bwana, maumivu lukuki. Hapana wala nilikuwa sisumbuki, nilikuwa kabisa sina pei, nikaamua nisogee CMJ. Nimevimbiwa imekula mayai tei, katibiwa nikapona, nikasema bye bye. Wenyewe si mnaniona vile nilivyonuna, nilikuwa naumwa, sasa hivi nimepona, niko zangu hapa Nyegezi kona. Nikisema CMJ unasema kwa chacha CMJ, CMJ. Nikisema CMJ unasema kwa chacha CMJ, CMJ. Nikisema CMJ unasema kwa chacha CMJ, CMJ. Kwenye tiba bora naipa nafasi chapchapu pale kamkuta nesi ni mzuri, nikaacha kuuma kamwambia nesi nakumisi, akasogea shavuni Na tiba bora kila kitu siwezi acha, yani pale gonjwa na tiba kama mtoto mapacha, yani pale hata kama chakula kimechacha unakula tumbo linauma, Dr. Chacha na kutibu kwa huruma, anakupa tiba pale panapouma. CMJ ndo kwanza vile inabuma, inapatikana pale kijiweni. Fika mnasubiri nini jamani? Mimi ninapouma tibiwa msalaba, nikisema CMJ unasema kwa Chacha CMJ. MJ. Nikisema CMJ unasema kwa Chacha CMJ. CMJ. Oh, CMJ. Basi pale kwa acha basi CMJ alafu nyie mnaacha. Wanangu vipi? Kesho kiporo kimechacha, sinichukue hii mkuteni nikanue samaki niiweke tumboni.
Sasa na change, sikiza. Eyo, sikiza. Twende lego. Wapi niende ili nikapime ugonjwa? Kanielekeza Menda kwa Dr. Chacha, nitapata huduma CMJ, nitampeleka na mama malaria ikwende away. So lego, sikiza. Eyo. Tundo la kikomando mpaka nafika CMJ na bado huko ninapata tiba fresh again, na kuna kingine nachopata zaidi ya kumpa clown. Dr. Chacha, vipi? Eyo, sikiza. Eyo. Aha. Twende. Yo. Naitwa Dosi yo, vile napenda madikodiko. Ni juzi nilikuwa nikiseti madikodiko, nikajisahau bwana, nikalamba mwiko, kilichonikuta bonge la ugonjwa sa masikitiko. Nikapima kichwa nikajikuta kinauma, mara ghafla nikajikuta kitu imesimama. Sijui ni nini sasa. Nikaibuka kupima, akaniambia bwana, kuna kitu fulani unachoumwa. Nikamuuliza dokta, vipi, hii ni malaria ama ni gonorrhea? Kaswendeshani ingia? Hapana. Akaniambia subiri, sija kupimia, nikikupimia na dawa bure nitakupa. CMJ ndo mimi nikamwasogea, nikafika nikamwambia dokta, vipi, nini naumwa? Akaniambia acha wengi haujapimwa. Ndipo nilipopimwa nikajikuta sijaanza zima. Kaja nesi fulani, mtoto fulani mrembo, akanikuta akaniambia, dosi, vipi mambo, nini unachoumwa, we mjeshi ama mgambo? Nikamwambia nachoumwa bwana ni vijimambo. Dokta akasema nitakugea madawa, nitakutibia na utokena pagawa, hata kichaa pale wanatibu maajabu. Juzi nilienda nikamkuta wanamtibu Mwarabu Busha, na hicho ndio kitu nilichoshangaa. Nilipofika Makoakoa akaniambia shida ni cha Arusha. Sikukausha, sikukanusha, nilichokifanya mimi ni kuamua tu kupausha. Sikiza CMJ, hapa ndipo matibabu unapata fresh bila stress, hata kama hauna cash, njoo na bima unaweza pata ushauri bila ya kesi. Sikiza, tuko hapa Nyegezi na hapa ndipo inapatikana CMJ. Hakuna kingine tena, magonjwa yote away, midawa michanjo yote unaikuta fresh, no pay.
CMJ maabara ndo jina la mchezo, si ndio? Tunao wanetu watatu au vipi? Yuko Mende MC, yuko Mamba Msalabani, mwanetu unaitwa nani hapo? Dozi Nene. Mwanetu anaitwa Dozi Nene pia. Wako hao tayari wote ni washindi, ila tunamtafuta bingwa ni nani, namba 2 ni nani, namba 3 ni nani. Kwa michano aliyoifanya inatosha kufanya hukumu au tunafanyeje? Tunafanya hukumu, si ndio? Hapa hapo walivyochana tunafanya hukumu. Haina noma. Anza kuchana Mende, si ndio? Mende vipi? Hebu tusogee hapa mbele wanangu, tusogee hapa mbele. Mamba katikati, mamba katikati ulikuwa wa pili, si ndio? Yeah. Mabingwa wetu watatu hao hapo, si ndio? Na mbili tumpate namba 1 ni nani, namba 2 ni nani, namba 3 ni nani? Hii hapo round aliyoichana ilikuwa inahusika na hukumu hii, si ndio? Hapo vipi? Tunanyosha mkono. Hapo safi, si ndio? Haya, poa. Kwa hiyo bana, tunafanya hivi, tunapiga kura ya kumpata mshindi wa kwanza, alafu tunapiga kura ya kumpata mshindi wa pili, alafu atakayekuwa amesalia si ndio watatu? Ehe, tunampigia kura mshindi wa kwanza kwa watu wote watatu. Atakapomgusa mtu ndo tunainua mikono, si ndio? Mshindi wa kwanza. Haya, poa. Mshindi wa kwanza. Mshindi wa kwanza. Kwa Mshindi wa kwanza ni huyu hapa. Tuanze pale mwanangu. Kwa hiyo Mende ni mshindi wa kwanza kwa vilinge viwili mfululizo. Kilinge kilichopita na hiki hapa. Haina noma. Mshindi wa kwanza, mshindi wa pili. Bana, tunapiga kura kwa mshindi wa pili sasa, si ndio? Alafu atakayekuwa amesalia ndo watatu au vipi? Mshindi wa kwanza 10,000, mshindi wa pili 7,000, mshindi wa tatu 3,000. Au si ndio? Bana, mshindi wa pili. Mshindi wa pili. Oh yeah. Sogea pale. Mateso bila chuki ni mshindi wetu wa tatu, au sio? Mshindi wa tatu, hebu ishukuru Adila kwanza kwa biti na chuga biti mada.
Shuka tugei mwanangu, sio kesi. Mateso bila chuki. Mimi sinunagi kwa sababu sina uhakika kubembelezwa. Mimi nilizaliwa peke yangu kaa yai. Shuka tugei. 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 Shuka, asante. Jia. Ah. Ah. Jia. Ah. Tanzania ya viwanda. Kila mtoto yuko bize na mashine. Sitashuka sitapanda. Kila siku nitakuja kivingine. Ah. Mwenyekiti nikikaa juu ya biti, misiri ya tumbili juu ya miti, wakisema sisi kiki, sisi kikiki, mikiki, mikiki kila mwisho wa wiki bila kiki, mnafiki anageuka shabiki, mziki ni sadaka hautaki matabaka, sasa endekeza shop utumike takataka, usawa ni ungalo, sikae mbali tukifika, napotaka sijafika, nilipotoka mbali kufika hapa, kiatu hakina, majibu ya maswali uliza kwa peta kupa. Taarifa ni kwamba tamaa mchumba wa no retreat no surrender, nikata mpaka tamati. Ajenda ni kwenda na wakati bila saa wala kalenda, harakati za kibishi wabishi wanananda. Sina uoga, uoga ndiyo kitu nakiogopa kabisa. Mapenzi bila pesa, hiyo ni kazi ya kanisa.
Usidharau miguu ya kuku ndio ilobeba mboga. Usidharau miguu ya kuku bwana, usidharau miguu ya kuku, sema ndio ilobeba mboga. Usidharau miguu ya kuku, usidharau miguu ya kuku bwana, ndio ilobeba mboga. Sema usidharau miguu ya kuku. Nite dozi NMC nisiyepimika, hata kama uje na maji moto sizimiki. Kingiki vipi kwa maiki, mbona sisikiki? Ni freestyle ndo zinadondoka, mimi sitishiki. Na malapa chefu chefu wa kunichafua, malapa wawa chafu chafu wa kunichafua. Cheki jinsi mende mdudu napo wasumbua, mdudu napita mpaka vumbi, cheki natimua, napanda ndinga yeyote, hata ndinga ya Mr. Dangote au Mama Samia, nafika na namsalimia, namwambia mama shikamoo, vipi, mbona kuna watoto mtaani wanashika mboga za majani na kukata kata, nipita niko ndani ninawapa kata bodi na sakata, safi viume data, utajikuta kama moto kwangu umezimika, nikishawaka ni kama jua, cheki nasumbua paka vumbi natimua, nachopatia mafua, nenda CMJ Dr. Chacha atakutibia, kuna kingine sunaona. Sasa nimeamua tu kukimbia, chukua.
Yeah. Makelele kwa wakina D7 Misosi, CMJ Bosi Sikosi. Yeah. Kitu kuntu, kitu kuntu, sema kuntu. Kitu kuntu, kitu kuntu. Wanangu mbona mnipi vibe? Au nimekuwa bingwa nafiki wameona aibu. Nashukuru mlionipigia kula, sababu mngekuwa mademo mngenipigia chura. Yeah. Bado buku fike raki. Yeah, bado buku fike raki, bado buku tu. Sikia, nadondoka kibosi. Wakisema nadondoka kama sigara moshi. Nilikotoka ni hatari, nilikotoka ni habari. Mende MC squeeze na majumba kifahari. Nilikotoka geto linavuja, natokea Mabatini, so Pemba wala Unguja. Nilikotoka wanatoka mastaa ya kila eti wanajua kila jamaa. Nidondoke kama Niki, nidondoke kama Fidi, wakuda watanifaidi, sidondoki yani kikaidi, nadondoka kama Idi Amin waliomuita gaidi. Yo, amani hadi ugaibuni, nikitoa amani natoa ubavuni, sitangazi amani huku nimeficha mapanga, sawasawa ni Toa na makanga na mashanga, mi mtoto gereji nikichana wanachana kwa energy enemies wanakuja nivamia, ndo sababu nawambia hawawezi hii karia walipo karia sasa wanaliposimamia hiyo simama kama vile wameinamia. Ina makote ila jela marufuku, ina makote ila jela oya, ina makote ila jela marufuku, oya, ina makote ila yeah, ila jela marufuku, sababu kule usipende kula marupurupu. Kuna vitu fulani rizika na chukuchuku, ila utachanganya pala kuletea supusupu. Wewe wa kiume ila utaitwa Zuchu, utarushiwa yani mistari tu kiduchu, kiingia kingi utawapa yani kitu ambacho utakana tu hata na dingi. Leo nimeamua, nimevurugwa, mi mdogo nikiamua waga sometime nakuwa mkubwa, nakuwa pesa nabadilika. Yesu mimi ni Yuda katabia saua, nabadilika kila muda.
J Maabara ni wanetu ambao wanatupa nguvu kukifanya hichi kilinge. Asante nyingi ziende kwa SS Kabosh. Kama una usafiri wako, una ndugu yako, anaweza kaosha gari lake au baiskeli yake, jibu ni SS Kabosh. Lakini pia kama njaa inakuuma hapa sasa hivi, tukifunga kilinge tushuke wote hadi kijiweni pale D7 Misosi, hautajutia mwanangu, diko la pale. Muulize Mende, muulize Mende MC. Wanetu pia wanatupa nguvu. Ofisi ya diwani kata ya Nyegezi ni wanetu pia wanatuwezesha kufanya hichi kilinge, si ndio? Lakini bila kumsahau Mama Sabrina Fashion. Lakini mchongo hapo pia unaletwa na VOT Media. Ingia pale YouTube, andika VOT Media, subscribe, like, share pia na masela ili uweze kuona unyama wote ambao unafanyika pale. Tunaenda kugawa zawadi zetu za bato la leo, si ndio? Mshindi wa kwanza anakula 10, mshindi wa pili anapata 7,000, mshindi wa tatu anapata 3,000, si ndio? Ehe, kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Anaanza kupewa mshindi wa tatu. Ukipewa buku tatu unachana kuhusu 3,000, unapita hivi. Ukipewa 7,000 unachana kuhusu 7,000, unapita nayo hivi. Ukipewa 10 unachana kuhusu 10, unapita nayo hivi. Dr. Baraka ni mwanetu ambaye anatusaidia kwa leo kugawa zawadi zetu, au sio? Kwa Dr. B tunaenda kumgawia Mamba Msalabani shilingi 3,000. Oh yeah, mshindi wetu wa tatu.
Oi, mambo vipi? Drop buzz, drop buzz, drop buzz. Tuchane tusichane? Tuchane tusichane? Ni nafasi ya washikaji zetu leo, si ndio? Sasa iko hivi, hizi ndio zawadi zao, si ndio? Eh? Sasa mimi binafsi pia nawapa zawadi wote kwa pamoja, sawa eh? Kwa Mende MC, Dozi Nene, Mamba Msalabani, watamcheki Mausha Plasta, ana chata lake linaitwa Darasa Kuntu. Kwa hiyo wana tisheti zao tatu pale. Maushapo atawatengenezea wote watatu, alafu mimi hiyo bili nailipa. Tisheti moja inaenda kwa 25,000, kwa hiyo tisheti tatu ni 75,000, mimi nitampa Maushapo. Kwa hiyo ni wao tu, sawa eh? Sawa. Kwa hiyo hizi ni zawadi zao, kwamba mshindi wa kwanza ana 10,000 yake hii hapa Mende Sole. Mshindi wa kwanza ni Mende ana 10,000, mshindi wa pili ni Dozi Nene ana 7,000 na mshindi wa tatu ni Mamba Msalabani, mzee wa mateso bila chuki. Usinune kama una uhakika wa kubembelezwa. Kwa hiyo naanza kumpa big up.
Yeah. Bwana, leo nilikuwa sina kitu, eti kwenye bato nikapata 3,000, nikanunue nini? Nikanunue viatu au nikampe demu wangu tatu. 3,000 bwana, nanunua mboga, haitoshi, nyama nitakula mboga uyoga. Leo bwana, 3,000 naweka mfukoni, ndiyo kwanza naanza kuichana. Hii 3,000 kwanza naipenda sana. Alafu cha pili nashukuru sana, naenda kununua nyama karibuni tuwe nyumbani na mama. Bwana, mimi ninakaa Malimbe, hii 3,000 haitoshi sembe, mtakunywa uji karibuni karibuni, mtanunua sukari. Hii 3,000 haitoshi kachumbari, ingetosha wali, ingenunua maharage, ntanunua dagaa alafu nitapika ugali. Asante.
Yo, sikiza. Aha.
Hapa mkononi nimeshika noti mbili, ya kwanza buku 5 na nyingine buku 2, na hii ndio nimepewa mada kujadili. Saa sikiza mwanangu, uketi usikalili. Hii namba ni nasa, sio witiri, unaweza ukawa nyaa, acha kukariri. Buku 7 sijui ninunue nini? Hapana, hii nitaenda kununua tu maini, nimpelekee mtoto fulani Malikia, nimwambie fanya madikodiko kunipikia. Si unajua nimechanika kinoma na nina njaa, na huko kilingeni mimi ndo nimeibuka shujaa baada ya mende. Sikiza sasa, usinibemende kwanza, mtoto fulani nataka nikupelemende, nikufukuzie nikupe maperemende, maana hii buku 7 inaitwa kanyaga twende. Mdundo fulani toka kwa Chuga, the beat mada, cheki jinsi navyo imada na kila mada losi nene na kwani shida, wanawaza vipi, mbona napima kavile rada, niko juu kwa juu na buku 7 hii wala sendi kumuonga malaka haba, tabaki nayo mfukoni, ngoja niitie, manake naisi vichochoroni wana watanyatia, wanaweza kuja hata kwanza kunibia na vitu vingine, si unajua nitawaribia. Bwana, tuendelee au tusiendelee? Tuendelee au tusiendelee? Nyosha mkono juu kama unanyoa kwapa. Hii ndio hip hop, ndio maana tuko hapa. Nyosha mikono juu kama unanyoa, na hii ndio hip hop, ndio maana tuko. Nyosha mikono juu kama unanyoa, na hii ndio hip hop, ndio maana tupo. Nyosha mikono juu kama unanyoa, na hii ndio hip hop, ndio maana tuko. DJ, achia beat hiyo kidogo. Yeah. Aha. Yeah. Aha. Hey producer, nipe microphone, nigongee beat, Difa na Mtoni, check check mixer, check check mixer ni michano zaidi ya mende na ndio maana tuko hapa. Tuendelee ama tusiendelee?
Bado buku oa leo bado teni tu, yani baada ya kuwini mwanangu akanipigia simu eti uko pande gani? Ah, kumbe makelele kwa wakina Nyerere. Nikasema basi bona kwelele. Ah, nikapewa buku teni mpaka nikatoka na uderere. Yeah. Ah, sikiza, naiheshimu sana pesa. Mama alinifundisha, ndio maana akanipeleka shule. Mwalimu naye hekima ya pesa akanifundisha kuandika, akaniambia heshimu sana pesa. Wa sometime waga na gala gala, ukikosa pesa huwezi ukanunua ndala. Hii bukuteni nimeikwala naiweka mfukoni, ila pesa mlizonipa wiki iliyopita nimenunua mbala. Nimenunua mbala. Ni bado teni tu ifike laki tu, bado teni tu ifike laki. Makelele kwa wakina Nyerere, oya Nyerere wa Makelele, mmenipa bukuteni, ningekuwa mzinzi imana angenikatia kiuno feni, bado buku ifike laki, chizi kanipa naongeza, imeongezeka thamani, imekuwa 11,000 na mimi nashuka vina vya 10,000 na oya, sikia, semeni namba moja. Mmeacha sifuri, mmetaja namba moja, nazidisha sifuri inakuwa 1000. Mara kidogo na mwana tembo, nazidisha pale, nachana kwa malengo, nazidisha lingine na kumshukuru Mungu. 12,000 ndio mstari wa pili. Wakija kiskani waga na kibatili. Oya, 13,000 mara 14,000 nachana mistari kuhusu Kanyerere mwingine. Huyu mchizi kwanza leo kaning'arisha, nimekuja kitaa mchizi nimeng'arisha yo. Nisitoki kama mela nikichana flow. Oya mwanangu, Kanyerere mwanangu, Manyerere, njoo mwanangu hapa kwanza. Hiyo kibosi ni jamaa fulani kavaa kispoti, ninamcheki hajui kununa, zake ni tabasamu. Nimekutana naye ila kama nafahamu, nimesomenya malango kaza kasomea sera, aliniacha la pili lakini tumegongea. Mchizi hana roho mbaya, cheka ning'arisha. Nimefika kwenye mic cheki leo ninatisha. Oya leo namzungumzia blaza anaitwa Kanyerere. Leo namzungumzia blaza, twende, anaitwa Kanyerere. Huyu jamaa waga hana roho mbaya, angekuwa hip hop asingeimba kwaya. Mimi nachana tu mistari, ndio maana kichana waga nachana vikali. Hiyo kitu kama amekupa mara moja, ukiweka nyingine inakuwa kama soda, kuwa kama soda ukiwa mtamu, ndio maana wanasema eti unakuwa kama mboga.
Kwa Omela misitari na wakera wakina Amina Adija Mixa wakina Stella, hiyo wanasema kama vile iko mbio, nikiweka wio wanasema ni kama chio, iko kama iko, wengine wataka iko, wakija madiko diko waga mimi nashika miko, sina kiburi, mtoto mzuri, ndo maana nikichana waga ni flow nzuri, sio kwa jeuri zangu, kwa jeuri za mashabiki, mmenipa kiki mpaka sasa natoka kwenye mziki. Hivi ni chani ni sichani? Hivi ni chani au ni bane? Hivi ni chani au ni bane? Yo, nawaaga, nawaaga, nawaaga. Yeah, sikia, nawaaga, shukran, nawaaga, nawaaga. Huyu jamaa amenitunza mpaka basi, sogea mwanangu nikusifie tu kikwazi. Huyu jamaa amewaka kinoma, ndo maana msifia na sura kawa kusoma. Zake waka tabasamu, nimekutana naye leo kama nafahamu. Mimi kuuliza eti niache kusema. Hivi ni chane au nibane? Hivi ni chane au nibane? Nachana leo kuhusu D7 misosi, nikifika pale pleti yangu nawekaga kibosi. Nachana kuhusu CMJ, nikichana mistari eti waga sikosei. It's like a miss to them and double Chris with another miss with a man beam record with what is style, not a man that tunic of this. Thank you.
Bana, big shout out kwa Dr. Baraka, au sio? Amenunua machata matatu, au sio? Mende Mamba pamoja na mwanangu Boz Nene, mtakuja kuchukua machata yenu darasa kuntu chata kwa shilingi 25,000 popote ulipo, pia unaweza ukaipata. Ni cheki nikuhudumie. Sawa. Sasa iko hivi, ma MC wote naomba tubaki, lakini make sure, hebu njoo kwanza utubariki na verse moja ya mwisho ya kufunga kiringe. Back to the show.
Yeah. Ah. Sikia. Ah. Yeah. Hauwezi kuwa mshindi kama hujashinda ulivyoshindwa. Wewe ni kidi kwenye bingi, misingi bado hujatundwa. Umiza kwanza kichwa, fikicha, ongeza maarifa. Tambua maisha vita, unazishapa kabla ya kufa. Siogope dili kubwa, hata kama una umbo dogo au umbo dogo, kuogopa dili kubwa. Jifunze kujifunza, uwe na ujuzi wa kufundisha. Au mademu mnaowatunza mnamuoi mnajizesha, takufa kaka numba bila mtoto inahuzunisha. Supanyota nikayumba mavumba hakulizishwa. Nasema maisha safari, kituo nadhani kifo kilichokufa kifi mara mbili, sio simple bro. Kwa maana we tajiri maskini unatesa roho, haimaanishi we kafiri madili unakaba koo. Mayele alitetema mkaruka mkapuru shangwe, ni sawa mimi na Roma kizama busi ya twangwe. Anasema popote kambi tata chambi, sio watu kuntu, watu kutu hawatambi ndani ya pori hawa bantu. Akili mingi sio nguvu, ni dhuluma, wajitume kwa misingi, matunda utakuja vuna. Ukiishi kwa kukariri utakufa bila maarifa, nashindwa kufikiri dhahiri utakosa sifa. Where we die young is young, we die why overdosing stress, ukipata ogopa suicide. Mission street ambition, kaa mbali datoka kusini addition, pesa iko mjini kijijini, kaa lime kaa 4 21 hii ya kupambana digital na mashine so Bentela mademu anapenda pesa na wala so kingine, so keep your head up to success your dream takes means hustle hard dreams come so say till life goes on, hustle hard kama marathon.
Eh bana, ma MC wote tukutane hapa hivi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.